Na nimemlipia kiingilio kila kitu. Amekuja mpaka hapa. Amekuja kuangalia mpira.
Ni kweli kakulipia kiingilio?
Hebu naomba nitake radhi kwanza. Mimi kiingilio nimelipia mwenyewe kwa fedha zangu mwenyewe.
Ndio. Umetoka Sudani au umetoka wapi?
Sudani.
Sudani.
Hey.
Na asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kiarabu kidogo.
Rasmi la hadi da hadis da hani da mahalla.
Naam.
Rasmi da rasmi hafis da khabina wala hashira days.
Naam. Naam, unazungumziaje leo mnamfunga Yanga ngapi?
Ya tumekuja kufanya bati au party ya tunaitwa Libenge Day.
Ibenge Day.
Yes. Kwa hiyo tumekuja kwa Mkapa kwa ajili ya sherehe yetu ya Libenge Day.
Mnaenda kukutana na Hilal ambao wao hawajabadilisha kocha, lakini nyie mmebadilisha kocha. Mechi ya mwisho mlikuwa na Nasreddine Nabi, lakini leo mko na kocha mwingine.
Asamani, sema kabisa mechi ya mwisho kwamba alikula goli 3 dhidi ya Tabora Jiji.
Yeah.
Sasa unajua timu ya wananchi ni timu ya wananchi.
Ndio.
Utajiri wa mtu yote kupata wageni. Sasa unapopata wageni kutoka nchi mbalimbali, huku kwetu si utajiri, tunakuja kuongeza uzoefu. Tunakuja kuongeza njonjo, mbinu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Usijue Ujerumani, unafahamu Ujerumani lakini
Ujerumani nafahamu, lakini yule kocha sio kocha.
ni kocha.
Yule sio kocha, ndugu zangu.
Ni kocha si nani
Mwandishi wa habari, yule sio kocha.
Eh. Sio kocha.
Nisikize vizuri kabisa.
Ni nani yule?
Yule ni mwigizaji.
Mwigizaji. Umemwona kwenye movie gani yule?
Je, movie gani? Ile Chuck Norris.
Chuck Norris. Kwa hiyo yule ndo Chuck Norris.
Amecheza movie moja Chuck Norris yule.
Ndio.
Sawa. Kwa yule sio kocha, yule ni mwigizaji.
Kwa hiyo kocha Yanga ni mwigizaji.
Mwigizaji kabisa, pure kabisa yani.
Lakini kesho unacheza wewe. Simba vipi kesho?
Mimi kesho sichezi. Kesho naamka asubuhi nachukua mswaki napiga mswaki basi.
Basi.
Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan akasema kwamba tarehe 27 siku ya Jumatano mwezi wa 11 ni siku ya free katika nchi, watu wale bata.
Ndio.
Kwa kesho sio siku ya mechi. Simba si kesho tuchezi. Tunakuja tu kuomba kufanyaje, kujifurahisha, ni siku ya furaha.
Wewe unasemaje?
ni kwa sababu hawa mabwana, mimi na tiketi hapa. Wakati nanunua tiketi kwa nilishangaa. Sisi tiketi yetu imeandikwa hapa tunacheza na ni Yanga Sports Club, yani Sports Club na Al Hilal Sports Club. Hapo hapa CAF Champions League. Sasa nikachukua tiketi hii hawa watu wengine nimekata nao ndakuja kesho. Lakini nimekuta Simba wanacheza na hao watu Bravo. Sasa Bravo ni kama naona wanacheza vile dio, vile visoketi, vya vitu. Sasa wanaweza wakawafunga hawa mabwana hapo.
Unaweza kuwafunga
Lakini sasa wakiwafunga watajisifu kumbe wanacheza na nini? Na hii na shirikisho lao wanalocheza limeandikwa CAF CC. Sasa hawa mabwana tunasemaje? Wanasema Yanga ni kama utawala wa nini? Utawala wa kuku. Baba mbele, watoto nyuma.
nyuma.
Hawa mabwana utawala wao kama wabata, umeona bana? Wao wanacheza huko wanakochezaga na hivyo vitimu ambavyo wanavicheza navyo.
Hebu naomba tutake radhi. Hebu tutake radhi kwanza.
Kwa leo ndio maana nimemchukua huyu jamaa aje kuangalia mpira ambao tunaita football.
Hapa kome tu.
Lakini wanasema watu kwamba utamu umehamia shirikisho, kwamba shirikisho sasa hivi ndio kuna timu ngumu. Hilo unalizungumziaje mzee wa Sudan?
Hizi za nani? Hizi za Bravo wanasema ndio ngumu.
Ngoja,
Bravo maquizi
Pacome. Hiyo inafahamika. Inafahamika kwamba sasa ukitaka upate ladha ya soka, sawa, sio klabu bingwa. Njoo shirikisho kuu utapata ladha ya soka kweli kweli yani. Na ndio maana kwamba leo ni siku ya machizi. Sawa, machizi na watu ambao wenye akili. Wenye akili ni watu wa Sudan.
Ndio.
Yanga wote kizao hawana.
Hana akili yani.
Hawana akili, hamna kabisa. Muuliza swali. Hapa hapa hapa, wewe jina lako nani?
Pacome wa mchongo.
Unaona?
Sasa unajua hawa mashabiki wa Simba, mimi nimewahi kumwambia uba rafiki yangu. Na mimi nilikuwa ninaomba pale Msimbazi waliweke tawi la Mirembe kwa sababu huyu bwana tumemtoa Tegeta.
Pacome mchongo akili hawana.
Anasema anataka kuja kuangalia mpira na ametoa ahadi kwamba yeye leo hii sisi tukishinda apelekwe gereza moja na aliyofungwa PDIDY.
Ni kweli.
Na mimi
Hiyo ni kweli. Hiyo ni ahadi nimetoa kwamba ahadi yangu mimi kwa huyu ndugu yangu ambaye sikuwa na kiti mamu.
Ndio. Ahadi yako kwamba hebu irudie ahadi. Ndio. Ndio.
Nimesema Yanga leo akinifunga mimi Libenge, akinifunga mimi Libenge, sawa, mimi anipeleke gereza moja na PDIDY, nikae pamoja na PDIDY.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo Yanga leo akifunga, Yanga akikufunga wewe.
Sasa anipeleke kwa PDIDY.
Ndio.
Sawa.
Jamani, hiyo kuna ambulance hapa, maana mwandishi wa habari hapa inawezekana kama kuna ambulance hapa iitwe.
Lakini umesikia vizuri? Ngoja. Umesikia? Ngoja.
Naam.
Hao wenzetu wanaendelea kuchanganyikiwa.
Ngoja. Umesikia? Ngoja.
Hao wenzetu wanaendelea kuchanganyikiwa.
Lakini pia nilimwambia kitu mimi Msudani, ukiniwekea Yanga hapa, ukiniwekea na sumu, mimi nachagua sumu.
Kwa hiyo watu watafute sumu hapa iwekwe hapa.
Bwana hapa
Yaani hapa sasa hivi mtu yoyote mwana Yanga mwenye kiti mamu, sema wewe, sema wengi akili hawana.
Ndio.
Wewe mwenye akili achukue sumu aniwekee hapa. Mwana Yanga, Leta sumu hapa au mwambieni mdogo mmoja hivi.
Huyu bwana ashawahi kusema hivyo
Nani yule?
Naam, wewe kesho.
siku moja. Nikampa nani kasumu kadogo tu alikimbia huyu bwana. Ndio mimi nasema kama kuna ambulance iwepo karibu huyu bwana kwa ushindi wa leo kama jogoo.
Jogoo sijabeba. Ah, sijabeba jogoo. Jogoo sijabeba.
Kajogoo kadogo hivi. Eti anasema eti tukishinda leo ananipa mimi kajogoo, kajogoo amenunua kajogoo kagogo.
Unaona? Zawadi, nampa zawadi. Nampa zawadi kwa sababu jogoo, kwa sababu watu wa Yanga ni yatima.
Sasa yeye kajogoo au kajogoo?
Wewe leo Yanga akishinda unampa nini?
Yanga sema shoko yatima. Sawa. Yanga akishinda nampa jogoo na tayari yuko pale.
Unampa jogoo.
Nishamning'iniza tayari.
Kajogoo kajogoo
Jogoo.
Na wewe kesho Simba kesho akishinda wewe unampa.
kajogoo ka kisasa. Huyu bwana mimi nimemwambia huyu bwana Simba ikishinda kesho huyu bwana ninamnunulia jezi ya nani? Jezi ya Yanga zile mpya zilizotoka zile nzuri zile. Kwa sababu zile za kwao mbaya.
Ananivunjia heshima.
Ameitaka. Unajua jezi ya Yanga, jamaa alikuja.
Ananivunjia heshima. Mwandishi habari.
Aliomba sana nimnunulie jezi
Naomba
Ndio.
ya Yanga. Sasa hii ya Yanga siwezi nikaiweka lebo ya Simba, mbona jezi nzuri?
ananivunjia heshima. Ananivunjia heshima.
Naam.
Ya jezi zimetoka hizo tatu, ni tatu au mbili?
Mwandishi habari. Pacome, wewe unanivunjia heshima.
Naam.
Samahani waandishi habari.
Ndio.
Mimi kuna kitu nikiangalia sikioni, lakini najiuliza swali. Hivi kocha Yanga ambaye ni asili yake ni Mjerumani, lakini pia wanasema kwamba ni kocha wa makocha. Timu aliyotoka katika mechi 6 za mwisho kabla hajaja timu hii ya mboga mboga, sawa, mechi 6 amesale mechi 2, amefunga mechi 4. Alafu leo hii wanasema ile kocha ni kocha kukuza vipaji. Sasa nyinyi waandishi habari wote mashahidi. Sawa, waandishi habari wote mashahidi. Naomba mniambie, Pacome Mchongo anisikie. Yanga pale mchezaji ambaye mwenye umri mdogo, sawa, anaitwa nani huyu nani? Max. Ana miaka 32. Sasa kama ni Max peke yake ana miaka 32, huyu kocha Yanga ni nani atamkuza kipaji pale? Kama si aibu hii.
Turudi kwa bwana hapa. Tunakwenda kukutana na Al Hilal ambao wao nchini mwao hakuna ligi. Wanashiriki nchini Mauritania na kwao wanaongoza kule. Unazungumziaje hilo? Na wapo na yule yule kocha Florent Ibenge ambao ndiye aliwaliza mechi ya mwisho.
Mimi nachosema Yanga sasa ni ile Yanga mabadiliko kutoka kwa Argentina kumleta Mjerumani. Kwa hiyo tuna uhakika na hapa ni kwa Mkapa, uhakika wa kushinda leo magoli mawili upo. Uhakika mkubwa kabisa.
Naam, hawa ni mashabiki wa Young Africans pamoja na watani hawa wakiwa wanaendelea kunena mawili matatu kuhusiana na mchezo wa leo.
Nitamuondoa hapa. Nimemleta. Nitamuondoa.
Naam, hao ni mashabiki, lakini pia kama unavyoweza kuona mashabiki wakiendelea kujaa katika uwanja huu ama katika dimba hili la Mkapa kuweza kushuhudia mchezo huu wa leo Young Africans dhidi ya El Hilal Omdurman. Lakini pia anakutana na mashabiki hapa wa Young Africans wakiwa ni mapacha hawa kama sikosei. Ni mapacha hawa kama sikosei. Tugeuke kamera. Naam, tunazungumziaje mchezo wa leo?
Haya, yani mchezo wa leo kwanza, kwa kifupi, si tupo vizuri tu kawaida, hatustuki wala hatujali.
Ndio.
Kwa hiyo tuna matokeo haya: la kwanza kushinda, la pili suluhu.
Matatu. Ndio.
Tukifungwa basi Mungu kapenda, ila sisi kwa kifupi kufungwa kushinda kwetu kawaida.
Unafikiri nani leo, nani leo?
Mwarabu leo anakufa jua kali lote hili, anakufa asubuhi sana.
Mwarabu anakufa. Anakufa ngapi?
Tatu tu zinamtosha, tatu zinamtosha.
Anakufa tatu. Nani na nani, nani na nani, nani na nani anashinda leo?
Dube kwanza siku yake ya kwanza, lakini wengine watafata.
Ndio Dube siku yake.
Lakini Dube lazima awepo.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Yaani mimi cha kusema sina, niko ng'ari ng'ari yani.
Uko ngari ngari.
Naona kwanza naona nipa pressure nile ya kuingia humo ndani.
Nakupa pressure.
Kwa unanichelewesha ujue.
Pressure gani? Pressure gani hiyo?
Pressure ya ushindi.
Pressure ya ushindi.
Ya ushindi.
Wewe umeshashinda.
Yaani
Jua kali hili.
mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo haya matatu yote tuko naye.